Swali la tatu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Swali langu ni kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi viumbe, ziokoeni nafsi zenu nyinyi na familia zenu, hakika moto wake ni kuni na watu. Sasa shehe, hebu tuelezee hapa tuziokoe vipi sisi na familia zetu katika kuokoka na moto wa Jahannam.
Ni kweli kwamba sisi tumeambiwa tuziokoe, au lugha nyingine zikingeni. Ziokoeni manake zikingeni nafsi zenu na moto, moto ambazo kuni zake ni watu na mawe. Kuziokoa ni kufanya maamrisho na kuacha makatazo. Kuziokoa ni kufanya maamrisho na kuacha makatazo. Kazi hiyo ukishaifanya wewe kama baba, yatakiwa pia uandae miundombinu na familia nayo pia ifanye maamrisho na iwache makatazo. Yale ambayo Allah katuamrisha tuyafanye, yale ambayo Allah katukataza tuyawache. Huko ndio kuokoa nafsi zetu na moto. Na Qur'ani ni kweli kwamba imesema sisi na nafsi, na familia, maana qu anfusakum wa ahlikum, na familia zenu. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba kuna kosa tulilofanya sisi la kujiokoa wenyewe, lakini hatutekelezi la kuokoa familia. Kwa hiyo inawezekana wewe umejiokoa na ukawa hukuokoka, kwa sababu familia hujaiokoa, na ni amri kwako wewe kuiokoa familia. Familia unaiokoaje na ina majitu mazima yenye akili timamu? Si ulitakiwa wasomeshe dini hawa? Hawa ulitakiwa wasomeshe dini mapema, ulitakiwa waelekeze kwa Mungu wao mapema, ili baadaye wakiwa wakubwa tayari wewe wajibu wako wa kuwaelekeza dini ushaufanya. Sa bahati mbaya leo familia hatuzielekezi kwenye dini. Kwa kuna uwezekano mtu ukajikinga na moto wewe, lakini hujaikinga na moto familia yako. Kwa kosa la kutokuikinga familia yako, familia yako ukaibebea madhambi siku ya Kiyama, wa naudhu billahi minan nari, na mtu akaenda motoni kwa kosa la kutokuikinga familia yake. Sasa Allah Allah, tutumie fursa hii kukumbushana, kwenda kuswali wewe tu haitoshi, kufunga wewe, kuhiji wewe, kujistiri wewe, kuwa na tabia nzuri wewe peke yako haitoshi. Lazima na familia yako nayo iwe hivyo. Umekosea, haiko hivyo, isimamie hivi sasa, vinginevyo siku ya Kiyama itakuganda ikunyang'anye thawabu. Ni siku ngumu sana siku hiyo, sababu kazi umefanya alafu thawabu zako zachukuliwa na mtoto wako alikuwa akimuasi Allah. Kwa nini? Kwa kuwa wewe hukumuelekeza kwa Mungu wake, hukutekeleza ile wa ahlikum, na familia zenu. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa katika familia zetu, kubwa, unaweza ukasema zaidi ya 90%, tatizo la kutozikinga familia zetu na moto. Na zama zimeharibika hizi, ndio kabisa teknolojia imefikia mahala wewe unajenga, wenzako wanabomoa. Lakini tusichoke, kwa sababu ni amri. Bana habari ya mzazi kwamba yeye anaswali tu, anafanya ibada, lakini familia yake haiswali, haifanyi ibada, haina maadili, bado hajaokoka mzazi huyu. Kwa hiyo tuanzeni, kama tumechelewa, lakini hatujachelewa kuweka waalimu majumbani mwetu, hatujachelewa kuweka waalimu wa dini mitaani, hatujachelewa kujiunga familia ya nyumba 15 tukachangishana 20,000 20,000 hivi labda kila mwezi, tukamweka mwalimu katika nyumba ya mwenzetu mmoja ambaye ukumbi wake ni mpana, kisha watoto wetu wa nyumba 15 wakaingia ukumbini kwa mwenzetu wakasoma dini. Hilo hatujachelewa. Kwenda katika mtaa ambao una nyumba 50, alafu mwenzetu mmoja uwani kwake ni kupana, ni kukubwa, tukinunua taa za mianga mikali tukachangia umeme, tukaenda madrasani kwa shekhe tukaomba mwalimu tukampa walau 500,000. Watu wanastuka, du, mwalimu chukua 500,000, subhanallah. Tukampa mwalimu walau 500,000, Tukamwambia tunaomba tuition ya masaa 2.5, uwezo yule wakuja nao na akasomesha watoto wetu waliorudi mashuleni, wale ambao sisi wakirudi mashuleni wamechoka, lakini tuangalia nao sinema au waliochoka. Kwa hiyo tuna uwezo basi ule muda ambao tunaangalia sinema au tuangalia nao mipira ya Ulaya, ni rahisi kumweka mwalimu pale akafundisha dini. Kwa hiyo kwa ufupi, hatujachelewa. Aliyechelewa ni mtu aliyokufa, ambaye yuko hai hajachelewa. Cha msingi ni kumkumbusha tu. Kwa tuzikinge nafsi zetu sisi wenyewe, tuwakinge familia yetu na moto. Tunawakingaje? Sie tujikinge kwa kufata maamrisho na kuacha makatazo, na wao tuwakinge kwa kuwaelekeza kwa Mungu na kuwakataza Mungu na kuwakataza ambayo Mungu hayataki na kuwaamrisha ambayo Mungu anayataka. Na hawakusoma kwa sababu tumetingwa na shule, tuwasimamie wakasome dini. Inawezekana, inawezekana. Mbona shule imewezekana? Kwa sisi ambao tuna kawaida ya kutoka alfajiri, na wenzangu pia mtathibitisha, utamkuta mama yupo kituo cha basi kamshika mwanawe angojea basi la shule, yule mtoto anasinzia kwa alivyochoka, hata lile giza halijaondoka kwa mahaba ya shule. Yule mama kasimama naye mtoto, alafu anampakia kwenye basi, anampa hai, anamwaga, na jioni anampokea. Ila madrasa ndio haiwezekani. Au sina maajabu hayo? Mtoto mdogo ukimkuta barabarani anakwenda kupanda basi, inakujia imani ya Rabbi, basi atalijua huyu, analijua bwana. Anakwenda kupanda basi, anaminywa siku ya kwanza, anaminywa, lakini anaenda na jioni anarudi. Ila kwenye madrasa ndio tatizo. Tumuombe Allah atuwezeshe, maana mtihani huo.